Mlango wa 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako, na tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Haleluya. Hebu sema, Bwana nisaidie. Bwana, unayajua matendo yangu, unayajua mawazo yangu, unajua kutoka na kuingia kwangu, wajua wapi ninashindwa, wajua wapi nina ushindi. Naomba unisaidie, nipe mlango ulio wazi ambao nitaingia kumiliki pamoja na Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Bwana ni mwema. Naomba nikupe maneno haya machache sana, alafu jiandae kuomba kwa muda huu. Maandiko ambayo nimesoma yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho ni cha mwisho kwenye vitabu vya Biblia na kimefunua mambo mengi yaliyoko, yaliyopita na hata yajayo. Ila katika kitabu cha Ufunuo ukisoma habari za makanisa haya saba, wataalamu wa Biblia wanasema ni nyakati saba za kanisa la Mungu duniani. Lakini sitaenda huko, naenda tu kwenye message yangu fupi ambayo tutakwenda kuomba sasa hivi. Natamani niingie kwenye maombi haraka sasa hivi hapa tuombe, alafu tuone kile ambacho Bwana atatutendea tunapokwenda kumuomba. Nilisema kwenye maisha yetu lazima tuwepo katika familia kama watu waliobeba majibu, wala sio waliobeba matatizo. Mcheki mwenzako mwambie, katika familia uwe ni mtu mwenye majibu, wala sio mtu mwenye kuongeza matatizo. Sijasikia kama mmenielewa. Oh, umeelewa nilichosema? Nimesema mwambie jirani yako, katika familia yako uwe ni mtu aliyebeba majibu, wala si aliyebeba matatizo. Mwambie uwe una mchango wa baraka, wala sio laana, ukasababishe mafanikio katika kila eneo. Mwambie wewe ni sababu ya watu kufanikiwa, wewe ni sababu ya familia kuinuliwa, wewe ni lango la baraka kwa habari ya familia. Mwambie hayo yapokee na uyatendee kazi. Amen. Nisikilize kwa dakika hizi chache. Tunasoma kwenye kitabu hiki cha kanisa moja linaitwa la Philadelphia. Mungu anaongea na kanisa kwenye nyakati hizo, analiambia. Anawaambia maneno haya machache ambayo nitayanukuu, si katika mtiririko wote. Anawaambia Philadelphia kwamba kwa kuwa umelishika neno langu. Anajitambulisha, anasema mimi naitwa mwenye ufunguo. Anasema ufunguo wa Daudi. Anapozungumza Daudi, anazungumza habari gani? Anazungumza kwa habari ya utawala. Oh, hamjanielewa. Daudi katika historia, Mungu aliapa kwa Daudi akasema, kiti cha enzi na ufalme wa Daudi hautaondoka. Anapozungumza habari ya Daudi, anazungumza habari ya utawala wa kimungu kwa wanadamu. Daudi ndiye ambaye Mungu alimwapia ya kwamba atakuwa ni mfalme. Na ukumbuke utawala wa Daudi ndio ulioingia uzao ule wa Daudi, ndiko Yesu alipotokea akaitwa mfalme Wa wafalme na Bwana wa bwana, ila asili yake alitokea kwenye uzao wa Daudi. Kwa Daudi kuna baraka za urithi wa kifalme. Kwa Daudi ndipo ambapo Bwana aliahidi ya kwamba kiti cha enzi hakitatoka kwa Daudi mpaka atakapokuja mmoja ambaye dunia itamheshimu, ambaye ni Yesu Kristo. Hivyo ufalme wa Daudi ulihamia kwa ufalme wa Yesu Kristo. Kwa sababu ufalme umeingia kwa Yesu Kristo, basi sisi nasi ni wafalme pamoja na wafalme wa milikio pamoja na Kristo Yesu. Mara nyingi watu wanajiona ni wa ajabu ajabu, kama wanajiona ni watu wa kutendewa tendewa tu. Nisikilize, Daudi alisimama kama mfalme na alisimama kwenye nafasi mbili. Come on. Ay, niko speed. Mwambie mwenzako yuko mwendo kasi. Nataka tuwahi kwenye maombi. Mwambie mwenzako spidi zote hizi anataka tuwahi maombi. Unajua iko namna hii. Daudi alifanya huduma mbili, na ambazo ndizo huduma ambazo tunapaswa kuzifanya leo. Daudi alikuwa ni mfalme na pia alikuwa ni kuhani. Come on. Daudi alikuwa ni mfalme na tena alikuwa ni kuhani. Kwa kwenye ulimwengu wa mwili Daudi alisimama kama mfalme wa kutawala, lakini kwenye ulimwengu wa roho alisimamia kanuni na taratibu za ibada. Alikuwa na uwezo wa kuonyesha ibada ziweje. Alisimama kama mfalme. Wao akisimama anapigiwa saluti kama mfalme. Akija hekaluni, Daudi ni kuhani, anaendesha ibada. Na ndiyo maana ninanena na mtu mmoja kwenye familia, wewe ni kuhani wa familia. Wewe ni lazima ujue unapaswa usimamie taratibu za ibada za Mungu wa kweli kwenye familia yako. Usisubiri mchungaji aje akufundishie watoto wako. Simama kama kuhani, simama uendeshe ibada kwenye nyumba yako. Futa madhabahu za kipepo, ondoa madhabahu za kibali kwenye familia yako. Simama kama kuhani, onyesha taratibu za ibada, waonyeshe watoto wako vile Mungu anavyoabudiwa, vile Mungu anavyoheshimiwa. Waonyeshe tabia za kimungu, waonyeshe kanuni na taratibu za kimungu. Nisikilize, ndio maana watoto wetu tunakuja nao kanisani, tunawafundisha kumwimbia Bwana, tunawafundisha kusoma neno la Bwana, tunawafundisha pia kuhubiri. Hawa watoto kuna siku watasimama, ni vijikuhani vidogo vidogo hivi vinalelewa kikuhani kikuhani, vinalelewa kikuhani kuhani. Mtikise mwenzako mwambie, walee watoto wako kikuhani kikuhani, acha kuwalea kama waganga wa kienyeji. Come on, tikisa mtu mwambie, hatazaliwa mganga wa kienyeji kwenye tumbo langu, wala watarithi mikoba, watarithi mambo ya rohoni. Wewe piga kelele, sema yes. Ay. Am I speaking to somebody? Hivi ninaongea na mtu anayenielewa? Ninaongea na mtu mwenye akili timamu. Cheki mwenzako mwambie zimekaa sawa. Mwambie kama zijakaa sawa zinawekwa sawa. Wewe eleza hata kama anakununia, mwambie aliyeniambia nikwambie ni mchungaji. Kwa hukumu yote peleka kwa mchungaji. Kama zijakaa sawa, ukisikia maneno haya tutaziweka sawa. Hatuwezi tukalea watoto wetu kama wauza baa, hatuwezi tukawalea watoto wetu kama machangudoa, hatuwezi tukawalea watoto wetu kama waovu, kama waganga wa kienyeji. Tunawatoa kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu Kristo. Tunawatoa kwenye mwenendo huo kwa jina la Yesu. Tunawatoa huko walikotamkiwa kwa jina la Yesu. Ninawatoa watoto wangu kwenye matamko.
Kama babu zao walivyowalea, tunawalea katika misingi ya kibwana, misingi ya kanisa la Kristo, lisilo na ila, lililo safi. Watakuwa ni wahubiri wakubwa. Come on. Mcheki mwenzako, kama walikuchelewesha usimcheleweshe mtoto. Hajaelewa maana amecheleweshwa huyo. Mwambie kama walikuvuruga usiwavuruge watoto. Ay. Simama kwa miguu yako. Naona mmekaa mkao. Tunajitoa kwenye misingi mibovu. Kama walipanda magugu. Oh, pastor anasema kwa jina la Yesu tutayang'oa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila gugu lililopandwa liwe limepandwa la kichawi, tuna nguvu ya kung'oa. Maana anasema nimekupa ufunguo na nimeweka mlango ulio wazi mbele yako, hakuna mtu awezaye kuufunga. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, mama unanisikia, kuna mlango uko wazi Yesu amefungua kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya hatima yako. Hakuna awezaye kuufunga. Pepo hawatafunga, wachawi hawatafunga, waovu hawatafunga. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Ninaongea na watu wenye hasira. Cheki mwenzako mwambie huo upole upole nyumbani kwenu. Shetani hana upole, anashughulika kwa hasira. Mwambie pastor nataka majibu yenye hasira na shetani. Mwambie hata kuzubazuba hapa. Kutoka kuna tarumbeta imepigwa, hali ya hatari imetangazwa. Kuzimu tunatangaza hali ya hatari. Ninatangaza hali ya hatari kwa mashetani. Ninatangaza hali ya shetani iko tete. Kwa sababu gani? Tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni wataweka amina. Sasa kitu gani kiko kwenye familia yako? Kitu gani unapambana nacho? Lazima tukifunge. Nani anataka kufunga? Sijaelewa. Muulize mwenzako unafunga nini? Wewe sio kwa unafunga mpaka hata mlango wa kwako wa kutokea ukajifungia. Kwa kuna wengine wanafunga kukuchu, usibamize bamize mambo, angalia hivi nikifunga hapa mimi natokea wapi? Tunataka tufunge. Akasema hivi, nimewapa mlango ulio wazi, hakuna mtu awezaye kuufunga. Unajua alisema kwa nini? Alisema kwa kuwa una nguvu kidogo, na wewe umelishika neno langu, wala hukulikana. Kanuni zikizingatiwa na matokeo yanakuja. Mko tayari? Tulianzishe? Wangapi wanataka tulianzishe? Oh. Sasa usifunge, weka hali ya hatari. Sema ninatangaza hali ya hatari. Kila pepo. Hajaelewa? Alafu tukiomba maombi haya ni maombi serious. Na watoto wetu hao tunawafundisha. Akasema, unajua Daudi alikuwa ni kuhani na mfalme. Kwa watoto hawa tunawalea kama makuhani na wafalme. Kwa lugha nyingine, watasimamia mambo ya rohoni na katika maisha watatawala. Watafanya mambo makuu, watafanya mageuzi, wataleta mabadiliko. Chochote ambacho baba, mama, babu hakubadilisha, hawa watakibadilisha. Tamka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho hakijawahi kubadilika kwa sababu ya mimi, Jesus, kwa sababu ya mwenendo wangu, kwa sababu ya mapokeo, kwa sababu ya urithi mbovu, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka kinabadilika sasa. Ambacho wazazi walishindwa, ninatangaza inawezekana. Ambacho wazazi hawakufanya kwa sababu ya madhabahu na sadaka walizotoa kwa miungu mingine, ninanena na madhabahu zote, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mapepo, vifungo walivyofunga, sasa ninaufungua. Piga kelele, ninaufungua kila kifungo.
Piga kelele vifungo sikia. Mafundo ya kichawi sikia. Vifungo vya akili sikia. Vifungo vya uchumi sikia. Vifungo vya tabia sikia. Ninakufungua kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka. Piga kelele sasa, vifungo vyote viambie vifunguke. Usiombe kifungo cha jirani, ombe vifungo vya familia yako. Chochote kilichofungwa kwenye familia. Familia zingine zimefungiwa biashara zao, hadi wamefunga uchumi wao. Ninanena na vifungo vya biashara, viachie biashara za watu wa Bwana. Shetani nisikie, piga kelele zako, fungua biashara yako, fungua uchumi wako, fungua uchumi wako, chukua mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, chukua nguvu ya jina la Yesu, chukua damu ya Yesu Kristo, simama na neno la Bwana, anza kufungua, tamka kufunguka, funguka kwa jina la Yesu. Itamke kazi yako, tamka vile unavyotaka kufunguke. Hapa sio kuombewa, unaomba hapa, unafungua mwenyewe. Anasema nimewapa mamlaka, nimewapa funguo za kufungua, nimewapa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Chochote utakachofunga, mbingu zikasikie sasa. Mbingu sikia, ardhi sikia. Tunafungua ardhi itubariki, tunafungua kazi zitubariki, tunafungua uchumi wetu, tunafungua biashara zetu, tunafungua hatima zetu kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo viachie. Omba, omba, omba. Nataka nisikie kelele za watu wanaofungua. Shetani asikii sauti ya kuna wanaona. Vita ni kelele, mshindi ni sisi, tuwashindi kwa ajili ya Yesu Kristo. Lililotamkwa kunifungia leo ninajifungua. Agizo na amri, amri ya kiroho, chochote kilichofungwa kwa tamko la kichawi, kila aliyefunga katika madhabahu ya kichawi, ninaagiza moto, ninaagiza moto wa Bwana, Roho Mtakatifu, moto, piga kelele, sema moto uende kwenye vifungo vyote, uende kwenye chumba kile. Rasakatata. Hebu nena na chumba. Naona kuna mtu chumbani kumefungwa. Chumba kikifungwa ndoa haiishi. Chumba kikifungwa amani haipo. Vyumba vilivyonuiziwa, chochote tu alichotamka kwenye vyumba. Kuna wengine mkilala vifungo vimefungwa kwenye njozi, ndoto za kukukosesha raha, ndoto za kukurudisha nyuma, ndoto za kurudi utotoni. Kuna mtu unakaa unaota umerudi kwenye utoto, mwingine anaota anafanya mitihani ameshindwa. Ni roho za backslide, roho za kukurudisha nyuma, vifungo vyote vinavyokurudisha nyuma, vifungo vinavyorudisha nyuma uchumi wako, vinavyorudisha nyuma maisha yako. Piga kelele, viambie utovu, ninakukata, ninakata vifungo, kata kwa jina la Yesu Kristo. Shughulikia vifungo vyote vilivyofunga maisha, vimefunga familia, viliwafunga wazee wetu, havitaendelea kutufunga. Tunajifungua kwa damu ya mwana kondoo, tunajifungua, Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninafunga kila mlango kunivuruga kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu nyosha mikono yako miwili. Kuharibu kazi ya shetani. Kuziharibu kazi ya shetani kweli kunahitaji anointing. Uko tayari? Kazi zingine hatutaziharibia hapa hapa. Tutakwenda huko, zitakuja, tutaharibu. Uko tayari? Oh. Sema Roho Mtakatifu. Moyo wangu uko tayari. Na nafsi yangu iko tayari kupambana na kila kinachoinuka kinyume na mimi. Awe ni mtu anayetumiwa na shetani kuinuka kinyume na mimi, kupanda mabaya kwenye maisha yangu, kupanda maovu kwenye familia, kwenye maisha, ninamwapisha. Sema ninakuapisha adui. Tuzungumza tena. Sema kwa sauti. Rudia tena. Kwa jina la Yesu. Toka. Kila ulilonena na kila ulilolifanya. Come on. Ninaligeuza laana ulizotamka, matamko ya laana ninayageuza kuwa baraka, na kila ulimi ulionena kinyume nami leo ninauhukumu. Umekosea. Mabaya sio fungu langu, huzuni si sehemu yangu, kushindwa sio sehemu yangu, wala sio fungu langu. Kushindwa sio fungu langu. Fungu langu ni ushindi, amani, furaha, tunda la Roho, mafanikio, kuinuliwa. Ndilo fungu langu. Milango yangu ninaiachilia wazi. Ninaziita baraka za kaskazini, za mashariki, za magharibi na za kusini. Njoo! Ita sasa. Tunamaliza prayer point hizi. Yes, sakarabo. Hebu sema moto wa Roho Mtakatifu. Ninauagiza uende kwenye misingi ya maisha yangu, kwenye misingi ya familia, uende kule. Moto wa Roho Mtakatifu, nenda mpaka kwenye misingi, haribu kila msingi wa kipepo. Yes. Uende pande zote za maisha yangu, ukalambe kila kisicho cha kimungu, kivunjike, kiharibike kwa jina la Yesu. Yes. Sema roho zote za kipepo zinazojilisha kwa siri ndani yangu. Oh. Roho zote za siri za kipepo zinazojilisha ndani yangu kwa siri, sasa ninaziapisha ziondoke, kila pando na kila mzizi usio wa kimungu ambao umejiotesha na uapisha ufe ndani yangu, maovu yafe ndani yangu, mawazo mabaya yafe ndani yangu, kushindwa kufe ndani yangu, kwa jina la Yesu. Oh. Shatarabosa. Radi ya Roho Mtakatifu. Ninatuma radi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninalipua madhabahu zote za Shetani zinazowinda watoto wa baba, wa mama, vijana na mabinti kwenye familia yangu, ninazilipua kwa jina la Yesu. Moto uwake, moto uwake, moto uwake, moto uwake, kazi zianguke, ngome zianguke, kushindwa kuwe kwao, kushindwa kuwa sehemu yao, kushindwa kuwa sehemu yao. Vinywa vya waovu ninavifunga kwa jina la Yesu. Mikono ya waovu ninaikata kwa jina la Yesu. Miguu ya waovu ninaikata kwa jina la Yesu. Maneno ya waovu ninayafuta na matamko yao kwa jina la Yesu.
Yes. Rapa Yesu, niko mbele zako. Yes. Hapo ulipo sasa, Bwana yupo karibu na wewe. Wakati tumenyosha mikono, tuje madhabahuni wote tumalize maombi yetu kwa pamoja.
Asante
Kwa kunipa nafasi maalum
kwa kunipa nafasi maalum
ya kusimama mbele za uso wako
ya kusimama mbele za uso wako
na kuyanena haya
na kuyanena haya
na kuomba haya,
na kuomba haya, nayo ni neema.
nayo ni neema. Asante.
Asante.
Sasa Bwana,
Sasa Bwana,
najua wewe ni mwaminifu na uko tayari kunisaidia.
najua wewe ni mwaminifu na uko tayari kunisaidia.
Yes. Bora uko tayari kukusaidia. He is ready to help you. Don't give up, usikate tamaa. Yes. Sema, funika hatima yangu,
Funika hatima yangu,
funika hatima yangu
funika hatima yangu
na maisha yangu
na maisha yangu
kwa damu yako.
kwa damu yako.
Rudia tena.
Funika hatima yangu kwa damu yako, kwa damu yako.
Mwambie tena.
Funika hatima yangu na maisha yangu kwa damu yako.
Amen. Mshukuru moyoni mwako sasa. Mshukuru Mungu.